Watu wakapiga kelele mbele yake.
Watu wakapiga kelele. Kuna watu hawajawahi kukupigia kelele, watakupigia kelele.
Amen.
Kuna watu wamekudharau, kuna watu wanakubeza, wanakuona huwezi kuimba, wanakuona huwezi kuhubiri, wanakwenda kukupigia kelele.
Ndio. Amen.
Wengine wa nyumbani mwako, wengine dada zako, wengine wazazi wako wanakudharau, lakini leo wanakwenda kupiga kelele.
Amen.
Roho ya madeni haitakuwepo tena kwako.
Amen.
Kuna watu wana hela hapa hawawezi kufanya biashara. Leo unakwenda kufanya biashara.
Amen.
Kuna watu wana hela hapa wanaogopa. Leo simama kwa mkongo wa nguvu wa Mungu. Kuna vitu vinakwenda kuinuka.
Amen.
Neema ya Mungu iliyomo ndani yako inakwenda kufufuka.
Amen.
Inakwenda kufufuka neema iliyomo ndani yako.
Amen.
Mungu hawezi kukuita kuja hapa. Kuna neema ameiona. Kuna neema. Mimi na mchungaji Peter na Isaya kukutana pamoja, ziko neema.
Amen. Amen.
Ziko neema.
Amen.
Ziko neema.
Amen.
Na hii neema wewe aliyekuleta, neema hiyo leo inafufuka, inafufuka hiyo neema.
Amen. Amen.
Wasipende wapende, sijui watapiga kelele.
Amen.
Watakuuliza umefika mheshimiwa? Kabisa. Mimi nikifika kule kwetu wasema kama mheshimiwa umefika. Mpaka wameniomba kwenda kugombea udiwani, nafikiri mchezo. Nasema sasa udiwani wa nini? Kama wiki moja napata magunia 10 na kitu, tena udiwani wa nini?
Ndio.
Kwa nini sasa? Udiwani uko kwa Yesu.
Amen.
Kila siku mbunge wa kule kwetu anapiga simu, vipi? Naomba hii kata yako njoo. Namwambia mzee, mimi ni diwani huku.
Amen.
Diwani kina namna gani? Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ni diwani tosha.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anakwenda kukutoa mahali pabaya.
Amen.
Kama sisi hawa ambao ni watumishi wako, Mungu ametutoa mahali pabaya.
Amen.
Tuliingia kwenye mateso. Siku moja nimeenda kuhubiri, nimeacha chakula hakuna nyumbani. Nilikwenda kupewa sindikiza ya mama mchungaji nini? Ilikuwa choroko. Kunde. Tukagawana na mimi nikawaonea huruma, neema yao nikaiona, nikawapa kunde kiasi. Tuhangaike na kunde. Haya hivi. Unachochea masaa mawili kunde, chakula hakuna. Usifikiri mchezo.
Ndio.
Nakumbuka sana. Tumetoka mbali na huyu mzee.
Amen.
Anaenda kukata mbao kule mbapi mambari. Bado imani zetu hazijakaa. Na wote tunashikamana neema yake. Anasema niombee huku naona hofu, na mimi namuombea. Na mimi nikiwa na shida niombee. Neema zinafanya kazi.
Amen.
Kumbe Mungu anatupeleka mahali sahihi.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Neema leo imempa jengo la ghorofa mbili.
Amen.
Hiyo ni neema ya Mungu.
Amen.
Ni neema ya wachache kahaba.
Amen.
Neema hiyo ambayo alikwenda mama alikukata mbao. Baadaye akaenda Dar es Salaam, walienda na Isaya. Sijui walipita wapi, watajua wenyewe, wataulizana baada ya ibada. Neema hiyo inafanya kazi.
Amen.
Baada ya mkuu kwa heri, nikaja nikaanza kumbeba kwenye pikipiki. Neema zinafanya kazi.
Amen.
Hakuna mchungaji mwingine aliyekwenda naye kanisani. Nikafunga duka langu kwenda kuomba. Neema inafanya kazi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nahangaika Mahondo, siwezi kukuacha hivi hivi. Lazima nijenge, atajenga.
Amen.
Maana anajua tulikotoka.
Amen.
Akibadilika na kunisahau kama Yusufu alivyosahaulika gerezani, shauri yake.
Maana watu wakishiba wanabadilika. Leo tunapeana makafu tu baba. Haleluya.
Amen.
Mimi silaga injili ya kuchenga hivi. Tunapeana makabu, tukitoka tunashikana.
Amen.
Twende kwenye chakula, tunakula, wametoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hayo sio makavu, ni kweli. Tulikotoka mama anajua. Siku moja mke wangu ananiambia, huyu mchungaji Peter na wewe mnakokwenda najua ni pazuri.
Ndio.
Maana mnaishiwa kabisa, mnapigiana kelele, wewe huna hela, mko tu. Mko tu. Mko tu, utafikiri kondoo na mtoto wake. Sasa sijajua mimi kondoo ni nani, mtoto ni nani, lakini mimi ndio mtoto.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunakwenda.
Haleluya.
Amen.
Jifanye kuwa kondoo, unakokwenda ni pazuri.
Amen.
Usijifanye kuwa mbuzi. Anza kusoma.
Tarudia 43. Akampandisha katika gari lake la pili.
Hama pale, nenda 44.
Amen. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao.
Akamwambia Yusufu,
Sikiliza. Yaani mtu anaposema Farao anasema
mimi ni Farao.
Na bila amri yako,
Na bila amri yako mimi Farao,
mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri.
mtu asiinue mkono wala mguu Katika nchi yote ya Misri. Kuanzia leo Yusufu, mtu yoyote asiinue mkono wala mguu.
Amen.
Leo nataka nikwambie wachawi hawatainua mkono.
Amen.
Waganga hawatainua mikono.
Amen.
Majini hawatainua miguu.
Amen.
Umepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nini? Na nyoka.
Amen.
Leo ni pasua pasua leo.
Amen.
Pasua pasua leo.
Amen.
Leo ni pasua pasua leo.
Amen.
Pasua pasua leo.
Hata msiposema amina nakwambia leo ni pasua pasua.
Amen.
Kuna watu wanakwenda kuziona nguvu za Mungu hapa. Leo ni pasua pasua.
Amen.
Uamini usiamini, mimi naamini leo ni pasua pasua.
Amen.
Na uamini usiamini, leo majini yaliyokufunga usiolewe yanakwenda kuondoka.
Amen.
Leo ni pasua pasua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma. Yaani mtu yote asiinue mkono mpaka wewe useme inua mkono. Tutawaambia wachawi leo inua mkono.
Amen.
Lakini mkono huo unaoinua ni wa kukufedhesha. Hawatainua ovyo ovyo. Hawatainua miguu.
Amen.
Amri moja. Amri moja kutoka kwa Mungu amesema. Leo endelea kusoma.
Farao akamwita Yusufu.
Farao akamwita, yaani Farao amechanganyikiwa. Anamwangalia, sijui tu endelea kusoma. Farao akamwita Yusufu.
Safenathi Panea.
Sikiliza sasa, anaanza na kumuozesha. Aliozeshwa. Kwani Daudi alipompiga Goliath akafa, si Sauli alimuozesha? Tena binti yake. Na huyu baba naye anamtafutia na mke. Sasa unatafutiwa mke utakataa. Endelea kule mbele, kuna binti mmoja alimuoa.
Akamwoza Asenati binti Potifa, kuhani wa Oni.
Binti nani?
Potifera.
Binti wa nani?
Potifera ameandika hapo.
Akaosha, kutora. Akaoa.
Ndio.
Mfungwa anaoa kwa mtu mkubwa. Jamani inatisha. Yaani mfungwa anafunga ndoa kwa mtu mkubwa. Yaani mfungwa anatoka gerezani anakwenda kuchumbia kwa mkuu wa mkoa au kwa waziri au kwa naibu waziri Doto Biteko, anaenda kuchumbia. Sini jamani, kama kutani utani hivi. Mambo ya Mungu hayana utani. Mambo ya Mungu hayana nini?
Utani.
Utani. Hebu piga hesabu. Unatoka kwenye shida alafu unaoa kwa mtu. Yaani kwa sababu alitolewa gerezani. Baada ya mambo yote najua yalifanyika siku moja tu. Kupewa pete na kila kitu na kupandishwa kwenye gari siku moja. Na ndoa siku moja, binti njoo. Binti anaitwa mfungwa naye hakatai. Anaiangalia neema ya Yusufu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Hiyo neema ya Yusufu ikamtoa gerezani mpaka ndugu zake.
Alafu anapewa kuwa anapandishwa kuwa mtu mkubwa na aendelea kule mbele. Endelea kule, kuna sehemu inasema kwamba akazunguka kote Misri.
Amen.
Ehe.
Kuhani wa Oni kuwa mkeo Yusufu.
Ehe.
Akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri.
Akaenda huko na huko katika nchi ya Misri Yusufu.
Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30.
Alikuwa na miaka 30 tu, seti tu, miaka michache. Leo unakwenda huko na huko. Waliosema hautafanya biashara unafanya.
Amen.
Waliosema hautaolewa unaolewa.
Amen.
Utachagua uolewe na nani? Na mzungu na Mwafrika, utasema mwenyewe.
Amen.
Hiyo inakubalika na hakuna mchezo.
Amen.
Utasema uolewe na mwalimu, utaolewa na mwalimu.
Amen.
Uolewe na mtendaji, utaolewa na mtendaji.
Amen.
Uolewe na mkokota tela, sio shida, ni shida.
Amen.
Bwana amesema utaolewa.
Amen.
Waliosema hautafuka unafuka leo.
Amen.
Leo wanapigwa wote wanaoinua mikono kinyume na wewe.
Amen.
Piga kelele, piga kelele.
Maombi ya leo tunakwenda kufukua makaburi.
Amen.
Maombi ya leo nataka nikuite baba, tunakwenda kufukua. Nataka nikwambie baba, Mungu amenielekeza tunakwenda kufukua makaburi yote yaliyozika nafsi yako.
Amen.
Yaliyozika biashara yako, kabaki na madeni, ukakoswa kibali.
Amen. Amen.
Tunakwenda kufukua makaburi.
Amen.
Kuna watu wamekupeleka makaburi, achana kutazama mtoto, niangalie mimi. Kuna watu wameshazikwa, wamefukiwa kwenye makaburi, wamepelekwa kwenye madimbwi ya maji, Hizo ndivyo sehemu ambazo wachawi wanafanya kazi. Nakwambia kitu ambacho nakifahamu. Wanakwenda makaburini, wanakwenda njia panda, wanakwenda kwenye madimbi, wanakupeleka kwenye miti. Kokote kule leo kokoto la Yesu linakwenda kupita.
Amen.
Na baada ya hapo tutakwenda kupiga roho za kisasi na roho za mashambulizi. Watu wanaogopa leo kutoa ushuhuda ya kwamba shuhuda zitaibiwa. Leo nataka nikwambie wanaoiba shuhuda wanakwenda kudhalilika.
Amen.
Hasira ya Bwana inakwenda kusimama hapa leo.
Amen.
Hasira ya Mungu inakwenda kusimama leo hapa.
Amen.
Bwana akinuna amenuna.
Amen.
Bwana akisema amesema.
Amen.
Umeteseka miaka mingi, huoni mafanikio. Kuna nguvu ya giza imekufunga. Kibali chako hakipo. Leo unapokea kibali kama cha Yusufu.
Amen.
Leo unapokea.
Amen.
Naomba simama juu. Simama juu hapo ulipo. Karibu mchungaji Peter. Simama juu hapo ulipo. Maiki moja iko wapi?